Salum na sameja wa kikundi ni afisa mteule daraja la pili Rafaeli Paul Sileli. Kikundi cha mizinga ambacho ile mizinga 21, watu wengi tunapenda kutumia neno mizinga 21 itapigwa. Yatapigwa mabomu 21 ndio yatatoka.
Sio mizinga.
Ni kama vile bunduki, huwezi kusema nimempiga bunduki la risasi, napigwa risasi kwa pigwa mabomu, lakini ili kwa uelewa mpana kwa uelewa mpana tunasema inapigwa mizinga 21, lakini yanayotoka ni mabomu 21.
Kapteni, tubaki kwenye mizinga. Ukituambia mabomu utatuogopesha wengine hapa, tubaki tu kwenye mizinga 21.
Aha, sawa sawa. Sasa hichi kikundi cha mizinga kinaongozwa na Captain John Deliko Ndaga akisaidiwa na Captain Ezekiel Minifi Eugo, na sameja wa kikundi ni afisa mteule daraja la pili Zalbatani Kasian Haule.
Na wote shughuli yao ni kumpatia burudani mtazamaji, lakini na aliyeko uwanjani. Naamini pia katika burudani hiyo kuna utofauti wa kila mmoja, maana kuna hao uliotaja kusema anapokuja mgeni rasmi kuna ishara tu ama kuna wimbo wataupiga ama kuna namna watachezesha vyombo vyao. Tujue sasa hapa mgeni rasmi ameingia.
Kuonesha kwamba rais na amiri jeshi mkuu anaingia uwanjani, fanfare wataanza kupiga wimbo ule wa fanfare.
Fun.
Kile kitendo cha kupiga fanfare manake mheshimiwa rais anaingia. Lakini kwa sababu wameshafanya rehearsal, wameshamaliza rehearsal, wanajua. Kwa hiyo parade commander ndio atawaongoza hao. Kila kitu tunachoona kinafanyika huko ndani kinaongozwa na parade commander ambaye ni kanali Kamanda Erasi Makanya.
Kapteni, maana yangu ilikuwa ni kwamba kila hatua tutakayoiona katika hivi vikosi ulivyotutajia, ina maana kuna wahusika ambao watakuwa wakifanya hiyo shughuli.
Naam.
Tuendelee.
Kamanda, kwenye bendi pale, manake gwaride mpaka linoge wakati mwingine lazima kuwe kuna midundo ile ya bendi. Hebu tuambie ile inaashiria nini kijeshi, ama ndo kunogesha ili mguu ujue unapiga wapi saa ngapi?
Bendi ni sehemu ya paredi.